Kuna hii biashara ya kuuza dola, sawa? Mimi nanunua dola ili na mimi niuze ile dola. Mimi nanunua dola kuiuza into pound. Kama sasa yao ulimwengu umekuwa mwanadamu huisi ubaki na dola, huisi ubaki na pesa za Kichina. Manake Irani kila kinuka hutoa huja pia. Mara ukitaka petroli toa embassy, mara ukitaka petroli nunua kwa pesa za Kichina, hakuna kununua tena kwa dola. Almuhimu kununua pesa, kuziuza pesa. Mimi nanunua pesa niuze pesa, na mimi nitapata chochote. Ile haina tatizo, ile inaitwa foreign exchange, ile stock exchange. Sasa huyu ana mmoja hapa anakukusudia, tuseme sio wewe ujuao, tumpe yeye vile anao. Wajua lazima kila mmoja tuende na vile yeye. Mimi naweka pesa au mimi nimekuja kwako nikwambia bwana, hizi dola, ukiona bei iko juu uza, ukiona bei iko chini si uze. Hakuna biashara hiyo. Zikipanda na mimi nitapata hisa yangu. Sasa zikipanda, je, naweza kuvuta chapuchapu? Maana weza zikapanda mara zikaporomoka. Ni kweli si kweli? Sasa sijui hapa, wajua bei yoyote katika Uislamu ambao ndani yake ina udanganyifu haifai, wala haifai kufanya biashara ya bahati nasibu. Ndio hasa biashara si ni bahati nasibu, waweza ukapata faida, waweza usipate. Lakini mimi nimenunua bidhaa, sitarajii kwamba ima bidhaa zizame au zichomeke, haya masala mbali, lakini sitarajii zile bidhaa mara ziwe zimeshuka mara zimepanda, si kawaida hiyo. Kinyume na pesa, pesa zikapanda ikashuka hapo haswa. Sasa ndio imekuwa haya, zamani ilikuwa hakuna haya. Zamani waweza kuketi miaka zaidi ya 15 hujasikia pesa imepanda. Mimi nimeenda Saudia mara ya kwanza 1999, change ya riali kwa dola ni ile ile mpaka leo. Na wewe sijui miaka mingapi ulikuwa kwa Saudia, pesa ni ile ile nafikiri. Unaona? Hata sisi kwetu huku mimi nakwambia, nimemwambia nakumbuka wakati dola ikipanda mara kwanza, sijui dola imekuwa dola moja shilingi 5. Mwalimu wetu Mungu amrahamu akanena kila kitu kitapanda ila hitima itabaki pale pale. Yaani kila kitu bei itapanda, hitima ndio itabaki pale pale, haipandi. Yaani wenye kusoma hitima pesa zao zile zile, lakini yani wakati huo nakumbuka sisi vijana hutembea bila ziatu, ilikawa ni gumzo amu ile ile amu muionao, kila mtu zungumza, hey, dola imepanda, dola imepanda. Sisi hata si dola nini? Sisi sikia dola tu imepanda. Hiyo dola nini? Si ajaliwa, si, yani dola huiona kwenye sinema tu. Lakini eti kujua kwanza ilikuwa si sana pia kuiona dola, kwa sababu sisi jana zamani si sana kuangalia sinema za kizungu, sana za Kihindi. Na wewe tamali Wahindi si sana, hasa Wahindi wa zamani kuzungumzia dola. Nyamu tamali li Wahindi walikuwa hawaithamini dola, haijulikani na thamani dola ndani ya India. Pesa ya India ilikuwa na thamani kushinda dola. Hii dola ghafula tu imekuja dola dola dola. Na dola ilipanda wakati walipoanza kuwatezea Waarabu. Waloifanya dola ipande ni Waarabu, na anaweza kuiangusha dola ni Waarabu. Usisikie leo Waarabu wakaamua kushikana na Mchina, dola wewe nakwambia hapa kwetu itakuwa ndo toilet paper kabisa kabisa. Kwa sababu lao Waarabu wakamwambia Mwamerika, wewe Mwamerika ukitaka mafuta kwetu ndo ununue kwa pesa ya Kichina, kwisha. Itabidi Mwamerika sasa toke kwa China nchenje na mimi. Si watu kwenye maduka amekuja mtu ametoa 1000, wewe huna change, utakwenda kwa jirani utakumregeshea huyu? Itakuwa hali ni hiyo.